Not keep tired. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Bishop wetu Bishop Paul Koril wa Kapsabet Diocese, clergy wote ambao mko nao, nachukua hii nafasi kusema asanti kwa sababu ya mahubiri mazuri, kwa sababu ya wale walifika wamechelewa. Bishop alisema lesson moja, Mheshimiwa Deputy President, nabeba wanawake hapana kaa karibu na mti ya nduthi, unafunga brake, wewe ndio unashika hard brake. Na kwa hivyo hiyo lesson, Bishop, mimi nimeibeba na nimebeba lesson ya pili. Ya pili umesema kuna watu waliolewa cha lazima, wengine ni kuvurutwa, walivurutwa. Bishop, hiyo maneno natembea nayo na kukuhakikishia kwamba watu ya mlima hatukuolewa cha lazima kwa hii ndoa yetu na Mheshimiwa WilliamRuto na hii jamii na pia jamii zote za Wakenya. Ya tatu umetueleza iko watu, Bishop, wako na mazoea ya kwenda kulala kama wamebeba masimu yao. Bishop, shida yetu ile inafanya tulale na masimu ni kwa sababu ya technology. Technology kila siku asubuhi ikifika unakuta maneno imeharibika. Na hii raia hawajui kitu inaitwa bed rest. Raia akisema nataka kusikilizwa, hata kama ni saa 9 anasikilizwa. So bear with us when you see us with burnout. Na ukiona wao viongozi wakiwa na burnout ni kwa sababu ya pressure ya kazi. Familia ya David Langat, wewe na mke wako Helen na mama yetu hapa na familia yako yote, mimi ni rafiki yenu. Kule kwetu kuelekea primary school. This son and this PS alisimama na sisi, na uongozi wako umetutia nguvu. Tunafurahi sana kukuja nyumbani kusema wewe ni mtumishi.